E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado na wadau. Kuna maoni bwana hapa ya watu ambao wamekuja na kucomment hapa kwa MWIJAKU na ni kuhusiana na caption ambayo MWIJAKU bwana akaweza kuiandika, ambayo MWIJAKU bwana wazi kabisa anaonekana jamaa akamlenga Zuchu baada ya kuwa amemtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Esma Platnumz, ambako MWIJAKU amekuja na kuandika kwamba happy birthday kiboko ya mawifi ving'ang'anizi, kiboko ya mawifi wapiga ndere, kiboko ya mawifi wanaozinyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanaolazimisha ndoa. Esma Platnumz, Mungu akupe maisha marefu dadangu kipenzi. Sasa hii caption watu wanasema kwamba huyu MWIJAKU atakuwa amelipwa. Atakuwa amelipwa na kama sio Esma basi Mama Dangote au mtu yoyote yule ili kumchafua Zuchu. Ni maoni ya watu jamani, wamezungumza kwamba Esma atakuwa MWIJAKU atakuwa amelipwa hasa hasa na Esma kumchafua Zuchu kwa sababu MWIJAKU siku zote tunafahamu watu wanasema kwamba anachokiandika kwenye akaunti yake kama ni cha mtu mwingine basi lazima kuwepo na fungu fulani kapewa. Kwa hivyo watu wanasema kwenye caption Esma atakuwa amehusika katika kumpatia pesa MWIJAKU ili amchafue Zuchu. Watu wanasema kwamba Esma kaona Juma Lokole sasa hivi amepigwa marufuku na amesimamishwa kazi Wasafi, so ameamua kurudi upande wa pili kumtumia MWIJAKU katika kumchafua Zuchu. Ni maoni ya watu wanazungumza, kwa sababu watu wanasema ukaribu huu ambao MWIJAKU anauzungumzia kwamba hapa kama mwishoni hapa MWIJAKU anasema unajua ninavyokupenda na ninavyokuthamini, jambo letu lile huu mwaka tulifanya kwa kufungua mall ya vitambaa Afrika Mashariki. Sasa watu wanasema ukaribu huu wa MWIJAKU na Esma umeanza lini? Wakati juzi juzi tu hapa amefanya interview na kudai kwamba Esma kakake hana pesa, kama kakake angelikuwa na pesa asingelikuwa na uza vitambaa. Lakini pia watu wamekumbushia ile statement ambayo alisemaga pia MWIJAKU kwamba bwana Esma eti analalwa na wanaume hovyo hovyo kama ambavyo kakake analala na wanawake hovyo hovyo na kuwaacha. Na akasema kwamba eti Esma ile ni karma, ni inamtafuna. Ile ni karma inamtafuna, dhambi za kakake zinamtafuna na yeye, kwa sababu hata ndoa zilishashindwa kudumu kwake, anaachwa kila leo. Sasa watu wanajiuliza kwa hayo matusi ambayo MWIJAKU alikuwa anayatoa kwa Esma, amepata wapi hii nguvu ya kumpost Esma na kusema happy birthday dada, mimi nakupenda sana kipenzi, lakini wewe ndo kiboko ya mawifi ving'ang'anizi. Watu wanasema hiyo nguvu MWIJAKU kaitoa wapi kama Esma hayupo nyuma yake? Hiyo nguvu MWIJAKU kaitoa wapi kama Esma hayuko nyuma yake? So watu wanaamini hivyo kwamba MWIJAKU kwenye hii issue atakuwa amelipwa, atakuwa amegawiwa pesa kidogo ili kuhakikisha kwamba anamuumiza Zuchu kihisia. Lakini Zuchu watu wanasema yuko safi, amenyamaza zake, haongei na mtu, lakini bado watu wanamtafuta, wanamsema vibaya, wanamsengenya, wanamfanya nini. Huyu hapa akaja akasema Sakafyuka anasema kwamba unatamani na wewe ungelikuwa wifi nini? Yakasema kwamba ving'ang'anizi oe, kwa sababu kwamba anasema kwamba samahanini huyu ndo huyu akaja akasema pia kwamba Esma ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba leo anasema kwamba unafiki wa kishamba kabisa huu, sio wewe uliamdhihakigi huyu eti analarwa hovyo kama kaka yake anavyowalala hovyo watoto wa watu na kuwaacha, kwamba na kuwaacha ukaenda mbali zaidi kuwa ndo maana anaachwa achwa hovyo, kwamba ni karma. Aise, anasema MWIJAKU Zuchu hana kiboko yake, mbona ipo wazi. Khadija Kopa ana mali pia Jamani, Zuchu hawezi taka mali za kaka yake, maana anajitafutia sana na ni mpambanaji sana, alafu hana hasara yoyote, ni kiziwanda, sio tegemezi la familia hadi yawe na tamaa za mali za kaka wa watu, kwamba za kaka wa mtu. Anasema tukuelewe unamdoboa kijanja yule kwamba tukuelewe unamdoboa kijanja yule besti yako Kariofeki, maana peke yake ndo alikuwa na uchu wa mali za kaka yake. Anasema kwamba mtu hadi kilingeni alienda, hatulisahau hilo. Yakaja akasema kabisa, anasema kwamba huyu ni mshamba sana. So hapa maana yake huyu hapa anasema labda kama MWIJAKU alikuwa anamsodoa Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba hapa mawifi ving'ang'a. Huyu akasema pia kwamba MWIJAKU mitano tena, kwa sababu kwamba nimemuelewa sana MWIJAKU. Huyu akasema pia kwamba safi, mawifi ni lazima walinde mali za kaka zao, kwa sababu kwamba ila MWIJAKU umejua kujimaliza. Kwa sababu kwamba mbona wewe umegandana na mkeo Mchaga, acha kuangalia maisha ya watu wewe. Yakasema pia kwamba kama Zuchu kasema karibia utakuwa Matias kwake. Yakasema pia kwamba naona unamtafuta Zuchu wewe baba, I can't wait for comeback. Yakasema kwamba pole Zuchu wangu, kwa sababu kwamba wanaume kama mabinti ndo hii. Sasa kwamba hii kichwa bwana imeshindikana. Ila MWIJAKU jamani. Caption ameandika mwanamke. Huyu akasema pia kwamba du, ila MWIJAKU, MWIJAKU wewe ni moto. Anasema kwamba wewe moto wako ni wa gesi mbinguni. Ifike mahali jamani, mumpumzishe Zuchu jamani, kwani ungeandika happy birthday ESMA ungekufa. Hii caption ESMA ataipenda sana, kwa sababu kwamba mwanaume mzima na familia yake unaandika vitu vya kipumbavu kama hivi. Yakasema pia kwamba nasemaje? Huyu hapa akaja akasema kwamba hii nguvu MWIJAKU umeitoa wapi? Akasema kwamba ila MWIJAKU bwana, kwa sababu kwamba MWIJAKU we mtoto Akasema pia kwamba mzungu mzungu, okay.